Instaurado pela alta chefia de diferentes ramos das Forças Armadas, o Alto Comando Militar.
Barani Afrika katika siku za hivi karibuni limepita katika wimbi la mapinduzi ya kijeshi katika mataifa kadhaa ya bara hilo.
Katika kipindi cha wiki nane pekee yamefanyika mapinduzi mara mbili na jaribio moja ambalo halikufanikiwa.
Mwelekeo huu wa hivi karibuni ni mpya kabisa katika bara hili la Afrika.
Kwa nini kumekuwa na mapinduzi ya kijeshi ya mara kwa mara kwa hivi karibuni katika bara hili la Afrika?
Kuzorota kwa demokrasia za Afrika na viongozi wengi kujilimbikizia mali katika njia isiyo halali vinatajwa kama ni sababu ambazo zinapelekea mapinduzi haya ya kijeshi kufanyika.
Nchini Tanzania, rais wa taifa hilo Samia Suluhu Hassan mapema wiki hii amezungumza na jeshi la taifa hilo na kuvitaka vyombo vya usalama nchini humo kuondoa matabaka na kuendelea kuhakikisha usalama wa taifa hilo.
Ulinzi imara ndio msingi wa amani na maendeleo ya nchi yetu.
Kauli mbiu hii inaakisi ukweli kuwa hakuna maendeleo bila amani.
Sasa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, kiwa chombo muhimu cha ulinzi wa ndani na nje ya nchi, linategemewa kuendeleza usalama na amani ili wananchi waweze kushiriki kikamilifu katika shughuli za maendeleo.
Kwa muktadha huo, niwatake muitumie kauli mbiu hiyo kuendelea kuimarisha ulinzi wa taifa letu.
Kauli hii ya rais wa Tanzania inakuja wakati ambao bara hilo likishuhudiwa mapinduzi kadhaa kwa muda mfupi.
Mnamo mwezi Oktoba, jeshi nchini Madagascar lilimuondoa rais wa taifa hilo Andry Rajoelina baada ya wiki kadhaa za maandamano.
Na mnamo mwezi Novemba, wanajeshi nchini Guinea Bissau walimuondoa mkuu wa nchi hiyo Umaro Sissoco Embaló muda mfupi baada ya kile walichodai kuwa uchaguzi ulikuwa ni wa udanganyifu.
Instaurado pela alta chefia de diferentes ramos das Forças Armadas, o Alto Comando Militar para a Restauração de Segurança Nacional e Ordem Pública acaba de assumir plenitude dos poderes do Estado da República da Guiné-Bissau.
O Alto Comando Militar para a Restauração de Segurança Nacional e Ordem Pública.
Vile vile mwanzoni mwa mwezi Disemba, kundi la wanajeshi wanaojiita Kamati ya Kijeshi ya Urekebishaji walitangaza kuchukua madaraka nchini Benin.
La prise du pouvoir en ce moment traduit la ferme volonté du Comité militaire de la refondation à mettre fin à l'exclusion de toutes les couches sociales de notre pays.
Jumuiya za Afrika AU na zile za kikanda zimekuwa zikilaani mapinduzi hayo yanayotokea barani humo.
Kiongozi wa Jumuiya ya Ukanda wa Magharibi ECOWAS Omari Touray amesema maamuzi waliochukua wanajeshi wa Guinea Bissau ni matendo yasiyokubalika.
Akizungumza katika mkutano Disemba 14 mjini Abuja nchini Nigeria, Touray amesema jeshi lina wajibu wa kuheshimu misingi ya demokrasia na mchakato mzima wa kupata viongozi kwa maslahi mapana ya taifa hilo.
More specifically, the authority calls for the immediate release of all political detainees in Guinea-Bissau and for the respect of the right of all political actors to participate in all political processes of Guinea-Bissau.
Jumuiya hizi za kikanda barani Afrika zilianzishwa kwa lengo la kuimarisha mshikamano, amani, usalama, uchumi na utawala bora.
Hata hivyo, migogoro ya kisiasa, mapinduzi na machafuko katika nchi kadhaa imezua maswali mengi kuhusu ufanisi wa kazi za jumuiya hizo.
Jumuiya ya Mataifa ya Magharibi ECOWAS imepoteza wanachama wake wa mataifa ya Mali, Niger na Burkina Faso wakidai jumuiya hiyo haina nguvu na haifanyi kazi kwa maslahi ya Afrika.
Bieshine TV. All you want.